Oi. Mama Director J na Baba Director J. Is this your biological father? Director J, is this your biological father? And if yes, mbona ukae na mama yako Nairobi? Anasikia anasema 1 year. If kama yeye ni biological father yako, mbona unakaa na mama yako Nairobi for 1 year? Hata kama watu wamekosana 1 year. Surely 1 year. Part ingine na blame huyu mama, part ingine na blame J, part ingine na blame Z. Na who to blame most is Director J's mother. Director J's mother. Kusema ukweli, unajua mwanamke akikuwa na mdomo hivyo, hakuna kuishi hapo. Unajua in family ukipata kila mtu wako juu, kila mtu ni mwerevu, hapa kuna ndoa. Hata ukuwe muishi aje, muishi hata mkuwe na miaka 90 na 90, kila mtu. Na mmoja ako juu, mmoja ako chini. Mmoja ako juu, mmoja ako juu. Wote wako juu, wote ni warevu. There is no marriage there. One must come down. Na mkikuwa juu wote ndio mtaona watu wasikilizani kwa nyumba. So between Baba J and Mama J, one must come down. But usikuje down kadi kuwe mjinga mjinga. Come down na utii. Moja, one must tii. Lazima utii. Unaona? Lazima utii. One must tii. Huwezi acha bwana wako nyumbani ati unatuma pesa. Not only sending money can build relationship. Money can't build relationship. Relationship kuna vitu mingi sana. Relationship, mtu ambaye umemtolea mahari, huwezi sema ati nilikuwa nakutumia pesa, si tulikuwa tunakupigia simu. That's bullshit. That's bullshit. That's bullshit. Ukifanyia mwanaume hivyo. Mwanaume lazima, ndio maana unapata wanaume wengine wanaongezanga wabibi, anaenda anaoa, anaenda nje ya ndoa, vitu kama hizo, hata kuwe mzee. So huwezi sema umekaa mahali 1 year alafu unasema ah, si nilikuwa nakupigia simu. That's null and void. Una get? That's point number one. That's my point to Mama J. So kama mnataka muelewane hapa, muelewane hapa. Maanake nasikia huyu Mama J anasema huyo mzee anajifanya tu mzuri mkiwa hapa, mkitoka atanusumbua. What's the way forward here? Unless you decide you people stand for divorce. Lakini kusema kweli, unasema unaenda na mama yako Nairobi na bado mnasema bado wako pamoja, hapo hakuna ndoa. Mambo ni mawili, mambo ni mawili, mambo ni mawili, mambo ni mawili. Either moja a calm down, mwelewane, muishi kifamilia, ama divorce. Manake venye naona Jay, he has come for her mom, his mom, her mom, I don't know how to call it. He has come for her mom. So, hakikisha kama umemamua kumtoa hapo, divorce direct. Na mwenye the person who is behind all these things, Mwenye ameongeza, hata kama ziliisha, lakini mwenye ameongeza ni mwalimu. Fake teacher. The causes of everything on this. So hapo sioni kama mtakubali, mtaelewana, mtapiga kelele hapo hadi kesho. Solution is divorce. After divorcing, kila mtu aishi kivyake, unless otherwise you come to conclusion, muamue one must, lazima atii, na wote mkikuwa juu hivyo hakuna kitu mnatengeneza. Otherwise, subscribe, like and share.